Habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusu Mange Kimambi kuweza kuingilia au kuweza kuvaa ugomvi wa Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Mange Kimambi kama vile unavyofahamu kwamba ni mtu ambaye hapitwi na kitu chochote ambacho kina trendi mtandaoni au kitu chochote ambacho kinahusu wasanii. Katika issue ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala ameweza kudhibitisha au ameweza kutoa neno fulani ambalo linaashiria kwamba hajapendezwa na Rayvanny kutoka na Paula Kajala, lakini kwa huenda ni kwa sababu ya beef kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kuhusu kitu ambacho kinaendelea kutrend baada ya Harmonize kuweza kutoka Wasafi, lakini ni vitu ambavyo vinasemekana, lakini tunavyofahamu kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize hawapo sawa kiutimu pia, na pia Harmonize anatoka na Kajala. Harmonize anatoka na Kajala pia. Baada ya kutokea huenda Harmonize anatengeneza kiki, lakini ni vitu ambavyo vinasemekana. Na pia Rayvanny ameweza kutoka na Paula Kajala ili kuweza kuzima hiyo kiki ya Harmonize. Lakini kupitia katika Instagram ya Mange Kimambi ameweza kuzungumza kitu ambacho kimeweza yani kitu ambacho kinamkera au kitu ambacho hajapendezwa kuona katika bifu ya wasanii hawa kuweza kumuingiza Paula Kajala au katika kiki kuweza kumuingiza Paula Kajala, na amedai kwamba ni vitu ambavyo hata kama uko katika mahusiano Paula Kajala hajafikia umri wa kuweza kupiga hatua au kuweza kuonesha mahusiano yake katika mitandao, kwa sababu umri wake bado ni mdogo, na pia anajihusisha na mambo ambayo ni ya watu wazima au watu wakubwa, kwa sababu Rayvanny kama tunavyofahamu Rayvanny ni mtu mzima na pia ana familia yake, lakini kashangazwa kuona Paula Kajala kuweza kuingia katika haya au hiyo bifu kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Na tufahamu kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye hapendi kushindwa. Kwa hiyo huenda kati ya Harmonize kipindi anavyotengeneza kiki yake na Kajala, basi hajaweza kufurahishwa. Kwa hiyo imebidi na yeye aweze kutumia nguvu yoyote ile kuweza kumshawishi Rayvanny kuweza kutoka na Paula Kajala. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mange Kimambi ameweza kuzungumza na nukuu alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Mange Kimambi anavyodai, nina nukuu kile Mange Kimambi alichokiandika katika akaunti yake ya Instagram. Jamani, huyu ni mtoto mdogo mno, kwanza kurekodia video za kipumbavu, anaharibiwa ficha yake, atakuja kukonda kama anti zake mastaa na mama yake. Narudia alichokiandika tena, au naendelea alichokiandika hivi: Wema, Wolper, Kajala, anti Lulu na wengine hivi ni wanawake wa kukosa waume wa maana wa kuolewa? Hapa hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosi mpaka leo hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho hajapendezwa kuona Paula Kajala akiwa anarekodiwa na Rayvanny wakiwa katika sehemu ya faragha, na wakionyesha kwamba wameweza kushiriki tendo la ndoa au wameweza kufanya kitu ambacho ni ya watu wazima, naweza kusema hivyo, lakini ni kitu ambacho kina trend mtandaoni na Mange Kimambi imebidi aweze kuzungumza, na kwa mzazi kama mzazi huwa anafurahia kuona mtoto wake akiwa katika raha au katika sehemu ambayo si ya kuharibikiwa. Na pia P-Funk imeonyesha kwamba hajaweza kufurahia baada ya kuona hiyo video ambayo imeweza kutrend mtandaoni, lakini ni video ambayo pia Rayvanny aliweza kuiposti na baadaye akaweza kuifuta, na huenda ni kwa sababu ya kiki ambazo zinatafutwa, kwa sababu wasanii wengi kwa sasa wanafanya kiki ndio kuweza kusogeza ngoma zao. Kwa hiyo pia tunavyojua Harmonize pia yupo na Kajala, na pia kwa sasa Paulo Kajala kwa sasa ndio wapo katika Yupo katika gumzo baada ya kutoka na Rayvanny, na pia umri wake pia unaonyesha kwamba bado ni mdogo. Na pia P-Funk ameweza kuzungumza kwamba yeye asihusishwe na katika hayo mambo kwa sababu ni mtu ambaye Paul Kajala ni mtu ambaye alikuwa amsupport kwa muda wote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina trend kwa sasa, lakini ikibidi niweze kusogezea uweze kufahamu kwa nini hicho kitu kinasambaa mtandaoni. Asante.